Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya Afrika Mashariki, Afrika vile vile na kwa dunia. Hotuba zake mbalimbali zimetueleza hivyo na kutuonyesha wazi jinsi alivyokuwa na misimamo na mwelekeo wake wa dira katika kuiongoza Tanzania, mapinduzi ya Afrika kwa uchumi vile vile na kiutawala vile vile, lakini na alama nyingine kutokea Tanzania kwenye uso wa dunia. Pikipiki unazoziona hapa ndio utaratibu unavyokuwa. Naambiwa kwamba zipo pikipiki kama kuanzia 7 mpaka 11, lakini hapa leo zipo 7 na mwendo wake utakuwa ni kilomita 20 30 mpaka pale tunapofika na uwanja wa Uhuru. Spidi yake itakuwa ni 20 mpaka 30. Maafisa hao wa jeshi na mbele yako hapa umeona ndio kiongozi wao wa huu msafara, lakini picha ikiwa pale ipo pale ya rais mstaafu na gari hilo la kijeshi lenye nembo ya rais likiwa limebeba mwili huo. Hali ya hewa ni punde kadhaa zilizopita, wakati mwili ukitolewa hospitali, mvua ilinyesha na ulipoanza kutoka basi ikakata. Pengine hii ni baraka nyingine kwa rais huyu mstaafu kwenda kulazwa mahali pema peponi. Baadhi ya watu tayari wameshaanza kujitokeza katika maeneo haya ya Lugalo kuweza kuulaki, ambao mwili huu utapitishwa katika barabara hizi nilizokutajia. Itapita vile vile katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi ya Kilwa. Kwa hiyo maeneo hayo yote ya Mwenge, Bamaga, Moroko, Mbuyuni, maeneo daraja la Selander, Posta vile vile na Kilwa, kote utaweza kwenda kushuhudia ama kuona hilo tukio hivyo, ving'ora hivyo vikionyesha hiyo ishara hiyo ya msafara huu. Utulivu umetawala katika jiji la Dar es Salaam. Wakazi wa jiji hili leo wanaanza rasmi kuaga mwili huu, ambapo itakuwa ni leo, kesho na siku ya Jumanne pia, kabla ya kwenda kusafirishwa kule mkoani Mtwara na maziko yake kwa siku ya Jumatano kama ratiba ya serikali ambavyo inaelekeza. Leo wananchi mbalimbali wataweza kupata nafasi ya kwenda kuaga mwili huo na baadhi ya viongozi wa taasisi, lakini kesho hivyo hivyo wananchi na viongozi wengine wakuu wa nchi. Hapo jana tulikuletea matangazo mbalimbali kuhusiana na msiba huu, lakini kambi tulikita pale nyumbani kwake yaliyokuwa makazi yake Masaki, na viongozi mbalimbali pia waliweza kufika weka saini kwenye kitabu kile cha kumbukumbu na kuonyesha namna gani walivyoguswa. Alifika pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na ulivyomuona muonekano wake kabisa alikuwa ni mtu wa kuhuzunika na kusikitika sana, kwa sababu hata usiku wake alivyotoa taarifa hii ulimuona ni mtu ambaye amesikitika sana, lakini kutaka Watanzania kuendelea kuwa watulivu. Alifika vile vile Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, naye akatoa heshima zake na kuandika saini pale kwenye kitabu cha kumbukumbu cha maombolezo. Lakini makamu wa rais, mawaziri mbalimbali, mabalozi kutoka mataifa mbalimbali, mabalozi ambao wapo hapa nchini kuwakilisha mataifa yao mbalimbali, lakini Watanzania wengi ambao walikuwa karibu na Mkapa pia walifika pale, na wananchi wengine walifika pale kutoa heshima zao, lakini pia kusaini katika kitabu kile cha maombolezo. Ni matangazo haya moja kwa moja, safari kuelekea katika uwanja wa Uhuru, mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania mstaafu Benjamin Mkapa, ambayo taarifa za msiba zimekuwa na mshtuko mkubwa sana kwa Watanzania, lakini kwa Wanaafrika kwa ujumla. Jeshi la Ulinzi na Kujenga Taifa, Jeshi la Ulinzi la Wananchi likiwa ndio limeongoza Msafara huo kubeba mwili huo kwenda katika uwanja wa Uhuru. Juu kabisa kule unaona helikopta hiyo kuonyesha kwamba ulinzi ndio kitu kikubwa sana kwenye msafara huu. Helikopta hiyo nayo ikionyesha sasa namna gani ulinzi ikisindikiza kwa juu, ikionyesha msafara huu inakuwa ni wa ulinzi wa hali ya juu kabisa, na hali imekutulia. Helikopta ya kijeshi hiyo. Tayari wananchi ama wakazi wa jiji la Dar es Salaam mbalimbali wameshaanza kujitokeza kulaki mwili huu. Hapa tupo katika eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, kuhakikisha nao wanapata kumbukumbu hii na kumwombea pengine akalazwe mahali pema peponi. Hichi ndicho ambacho kinatarajiwa kutokea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Matangazo haya kufikia, basi unaweza ukasogea katika barabara mbalimbali ama maeneo mbalimbali ambayo mwili huo utaweza kupita, lakini vile vile kwenda katika uwanja wa Uhuru, tukio ambalo litafanyika kwa kutwa nzima ya leo na kesho vile vile, pamoja na kesho kutwa vile vile. Si tu kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hata wa mikoa mingine ruhusa hiyo imetolewa na serikali kuja katika kuulaki ama kuuaga mwili wa rais aliyekuwa rais mstaafu mpendwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Ni mataa ama barabara za makutano hapa eneo la Mwenge. Naona hao tayari wakazi wa jiji hili wameshajitokeza hapa kwenda kuulaki, wengine wakichukua picha hizo kwa ajili ya kumbukumbu mbalimbali. Eneo hili la Mwenge lina wakazi wengi ambao ni wafanyabiashara katika masoko haya, ambao leo kwa sababu ni siku ya Jumapili, lakini ilikuwa ni siku ya mapumziko, na wanatumia nafasi hii sasa kwenda kuaga ama kuulaki mwili huu ambao unapita katika maeneo haya. Tukikaribia katika eneo hili la ITV sasa ndo tunakaribia eneo hili la ITV, nao baadhi ya wakazi wa jiji hili wakiwa njiani wamejitokeza sasa. Bado ujenzi wa barabara hapa ukiwa unaendelea, na muonekano tayari umeshaanza kubadilika. Hiyo ni nafasi ya msafara kama huu kuweza kupita pasipokuwa na shida kabisa, kutokana na uzuri na mahali hapa palipojengwa barabara hii, marekebisho ya Bagamoyo kuelekea katika uwanja wa Uhuru. Ulianzia katika hospitali ya jeshi Lugalo na kupita katika baadhi ya maeneo Mwenge Science na sehemu nyingine Morocco, Buyuni na sehemu nyingine, ambapo wananchi wamejitokeza nao kwa kiasi chake kwa ajili ya kuaga huu. Najua ni bado mapema sana hivi na siku ya Jumapili hii.
Lakini wamejitokeza hao kuonyesha namna gani walivyoguswa na msiba huu. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka hapa TBC 1, lakini vile vile TBC Taifa ambayo unaweza kuyasikia kupitia redio hiyo idhaa TBC Taifa. Tuko tumeingia rasmi sasa katika eneo hili la Posta hapa. Maeneo haya kanisa la St. Joseph hapa, ambapo rais alikuwa ni muumini mkubwa sana. Hata katika maisha yake amekuwa akisisitiza upendo na amani, lakini kuishi katika maisha ambayo yanapendeza Mungu. Eneo hilo la Posta zamani, na wananchi wakijitokeza kulaki kuaga mwili alikuwa mstaafu Rais Benjamin William Mkapa. Wananchi hao wamejitokeza hapo kuaga. Kanisa hilo la St. Joseph hapo, nao wananchi nao wakiwepo katika kulaki huo mwili, na ndivyo ambapo napita hapo kuelekea kituo kikuu cha polisi.
Ambayo amekuwa akitupatia maelezo kadhaa kuhusiana na Rais Benjamin William Mkapa, na tunaona bado safari inaendelea. Na sasa Wilberforce, hapo naona ni maeneo ya Posta na
Maeneo ya Posta hiyo, Janet. Kwa hiyo tunashuhudia sasa ile ramani imefuatwa na sasa wako maeneo ya Posta, lakini hiyo ni njia kuelekea uwanja wa Uhuru.
Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi naye tayari amewasili. Kuna viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali za kitaifa, lakini pia zile zisizo za kiserikali. Kuna viongozi wa dini mbalimbali na pia kuna viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam wamewasili kwa ajili ya kushuhudia tukio hili muhimu, ikiwa ni kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mzee Mkapa. Mjane wa marehemu Mama Anna Mkapa anawasili hapa akiwa na wanafamilia wanaingia kwa ajili ya kushiriki misa hii ya kitaifa kumkumbuka, kumwenzi mzee Benjamin William Mkapa ambaye taarifa za kifo chake ziliwashtua Watanzania wengi. Na tukio hili si tu majonzi, lakini pia linalenga kukumbuka yale mazuri. Kwa hiyo ni kama sherehe yake ya mwisho hapa duniani. Unasherehekea unapokuwa na kitu kizuri au unapokuwa umeacha alama nzuri katika jamii.
Naam, mwili umezungushwa katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam na katika gari maalum. Flora, gari hili ni maalum kabisa kwa wale ambao wanakumbuka hata mwili wa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa mithili hii hii, lakini pia tu tunakumbuka katika uwanja huu matukio muhimu yalifanyika hapa. Benjamin William Mkapa Ameapa mara mbili katika uwanja huu wa Uhuru kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipochaguliwa rasmi mwaka 1995 alikula kiapo kuwa rais, lakini katika uchaguzi wa duru ya pili mwaka 2000 alikula kiapo hapa, na hii leo tunamuaga katika uwanja huu wa Uhuru mara baada ya kufariki dunia akiwa na miaka 81. Na tumeona miito mbalimbali na mataifa mbalimbali yakituma salamu za rambirambi kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kumpoteza kiongozi muhimu ambaye alikuwa na matokeo katika mataifa ya Afrika na alipenda sana amani na kujali utu wa Mwafrika na utu wa Mtanzania. Kinachofanyika hivi sasa ni namna ya kushusha mwili na kupeleka katika eneo maalum ambapo hapo ndipo ibada maalum itafanyika. Shughuli hii zinaendeshwa na kutoa mwili hapa na zimekuwa zikiongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kutokana na nafasi yake, Mzee Benjamin William Mkapa alikuwa kiongozi mkubwa, lakini pia alikuwa amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi na usalama kwa miaka 10, mwaka 1995 akiwa rais mpaka mwaka 2005 ambao alitamatisha miaka 10. Flora, Mzee Mkapa amefanya mambo makubwa. Taasisi muhimu ni kama aliweka msingi wa haya tunayoyaona. Kuna muunganiko ukiangalia wa maendeleo ya taifa hili kutoka kwake na kuja kwa Jakaya Mrisho Kikwete na kuunganisha kwa John Pombe Magufuli. Shughuli itaendelea hapa kwa siku tatu, Flora.
Naam, siku tatu mfululizo, lengo ni kutoa fursa kwa wananchi kuweza kutoa heshima za mwisho. Leo ni siku ya kwanza, zoezi hili litaendelea. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ni kwamba inaanza misa takatifu, misa ya kitaifa ambayo imeratibiwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na mara baada ya kukamilika kwa misa hiyo wataanza viongozi wa dini, viongozi wa kitaifa kwa pamoja watatoa heshima za mwisho, na mara baada ya viongozi waliohudhuria hapa wataanza wananchi sasa kutoa heshima za mwisho, na zoezi hili litaendelea mpaka jioni. Alisema hata mpaka usiku zoezi hili litaendelea, ili mradi wananchi wapate fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi wao, mzee wa ukweli na uwazi aliyeiongoza Tanzania kwa mafanikio makubwa mpaka anaondoka madarakani mwaka 2005.
Naam, kinachofanyika hivi sasa tayari askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao wako katika gari maalum lililobeba mwili wanaikunja bendera ya taifa tayari kabisa waweze kuushusha mwili na kuupeleka katika eneo maalum ambako misa ya kitaifa inafanyika. Na misa hii inaongozwa na jopo la maaskofu kutoka kanisa Katoliki, na wako tayari kabisa na viongozi mbalimbali wa nchi wako hapa, viongozi kuanzia wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli wako hapa. Na ikumbuke Benjamin William Mkapa ni miongoni mwa viongozi waliompika vizuri sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye mwenyewe akisema isingelikuwa ni maamuzi na jitihada za Benjamin William Mkapa asingefika alikofika. Na hivi sasa wanajeshi wanalisogeza jeneza ambalo limebeba mwili maalum, jeneza maalum ambalo limebeba mwili wa mzee Benjamin William Mkapa katika gari maalum kabisa. Ni huku wananchi katika maeneo tofauti wakiwa wamesimama katika hali ya huzuni, wakiangalia kinachoendelea na kusubiri maelekezo katika siku hii maalum katika uwanja huu wa Uhuru ambao hii leo anaagwa jemedari, kiongozi, baba, lakini pia na mfuasi wa Uafrika ama wanasema umajumui wa Afrika aliyeshiba na kuelewa vizuri falsafa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mtazamaji, kama unavyoona tayari askari kwa utaratibu maalum, Kwa hatua za kijeshi wakigeuka tayari wakiwa wamebeba jeneza lililobeba mwili wa Benjamin William Mkapa, na wanaweka sawa kwa ajili ya kutembea katika zulia jekundu na tayari kabisa kupeleka katika eneo ambalo ibada misa ya kitaifa inafanyika. Na tayari wameanza kupiga hatua zile za mwendo wa taratibu, huku mwili ukiwa umebebwa kuelekea katika eneo ambalo limetengwa maalum na misa ya kitaifa itafanyika hapa. Hali ya hewa katika uwanja wa Uhuru ni tulivu hivi na kukiwa na wingu kidogo na hakuna jua hii leo, pakiwa na dalili ya mvua. Hali ya hewa ni tulivu na msimu wa baridi ukihanikiza katika viwanja hivi na ukifanya hali kuwa ya utulivu sana, na huku wananchi wenyewe wakitulia, na hasa katika siku hii muhimu ambayo Watanzania wameamua kumpa heshima inayostahili Benjamin William Mkapa ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya tatu. Flora Mwano, inahitaji mwendo wa taratibu maalum kabisa. Hii lazima upitie kwenye mafunzo yale.
Haya ni mafunzo maalum kama ambavyo wanajeshi hawa huwa wanapata mafunzo hayo wawapo kambini. Na amini mapema kabla ya mwili kuwasili au viongozi kuanza kuwasili katika uwanja huu, kulikuwa na dalili ya mvua na manyunyu kidogo, ilikuwa sio mvua kubwa. Na kwa taratibu za jamii mbalimbali hapa nchini Tanzania, mvua inaponyesha ina maana huyu mtu ambaye amefariki si mtu wa kawaida.
Naam, na tamaduni za Kiafrika huwa wana dalili ya kuyasoma mambo na kujua yakoje. Kwa hiyo kama unavyoona wananchi walijitokeza katika uwanja huu wa Uhuru wakiwa wametulia kabisa, na katika hali ya utulivu wakiwa wamesimama wanatazama, na kila mmoja akiwa anatazama nini kinatokea. Hali ni ya utulivu. Ndivyo ambavyo hii leo katika siku ya kwanza kati ya zile tatu ambao mwili wa Benjamin William Mkapa utawekwa hapa katika uwanja wa Uhuru. Ukumbuke uwanja huu ni muhimu, ni uwanja ambao uhuru wa Tanzania wakati huu ikiwa Tanganyika, bendera ilipandishwa hapa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na dunia kushuhudia ukipatikana.